Hizo ni shangwe, furaha na shamra shamra za mashabiki wa klabu ya Simba wakifurahia baada ya kuwa na kibegi chao, kibegi ambacho kimejulikana na kufuatiliwa sana mitandaoni siku za hivi karibuni, lakini mpaka sasa kikiendelea kufuatiliwa zaidi. Sasa leo tunajua kwamba kibegi hicho kinapandishwa katika mlima Kilimanjaro maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya uzinduzi wa jezi mpya kwa mwaka 2023-2024. Sasa mkuu wa wilaya ya Mwanga Mheshimiwa Abdalla Mwaipaya amekabidhi rasmi bendera ya taifa na ya Simba pamoja na begi lenye jezi kwa mashujaa ambao pia watazipandisha hadi juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro tayari kabisa kwa uzinduzi rasmi Ijumaa saa 1 usiku. Naomba nikwambie tu kwamba Abdalla Mwaipaya licha ya hayo yote amezungumza na mashabiki wa klabu hiyo, lakini pia ikiwa ni pamoja na viongozi wa klabu hiyo ya Simba, huku akieleza namna ambavyo kama wilaya watatoa ulinzi kwa ajili ya kuweza kusindikiza ama kuhakikisha kwamba usalama wa kibegi hicho unakuwa ni wa kutosha. Mimi naitwa Elison D Jackson OFFTRACK TV Moshi Kilimanjaro, asante.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kukifikisha kibegi hapa Kilimanjaro. Mmekiona kibegi?
Kinyanyua mheshimiwa.
Hiki kibegi ninaruhusiwa kushika
Kinyanyua juu tupate picha.
kwa sababu kiko salama na kwa sababu kijua kabisa mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama, si ndio? Na watu walikuwa wanasema itakuwaje basi hiki kibegi kama kikipotea? Tunawahakikishia kwamba hiki kibegi kinaenda na ulinzi, hakitapotea. Kibegi hiki kimetrend si tu Afrika, duniani sasa hivi. Nami nafurahi kuwa mmoja kati ya watu ambao nimekishika hiki kibegi. Nilimwona ndugu yangu Ahmed Ali kwenye ndege amekinyanyua hivi. Sijamuona mtu mwingine amekishika. Kwa hiyo naamini kabisa na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimebahatika kukishika kibegi. Lakini cha pili, pokeeni salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na mtambue kabisa kwamba viongozi wote ambao wametajwa hapa na jezi zao zipo hapa, majina yao yametajwa kwenye jezi hizi. Viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Philip Mpango, Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, wote wanatambua uwepo wa shughuli hii ya leo hapa. Lakini kikubwa sio, tunawashukuru sana kwanza kwa kutupa heshima sisi wana Kilimanjaro kuamua kwamba jezi hizi zije zizinduliwe katika mlima wetu wa Kilimanjaro. Na kikubwa zaidi tunawashukuru sana kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa yale ambayo mmekuwa mkifanya siku zote. Kwenye mechi za kimataifa mmefanya hivyo, na naona kuna jezi hapa zimeandikwa Visit Tanzania. Kwa hiyo si jambo geni kwenu, imekuwa ni mwendelezo. Sema leo mmeamua kuja sasa kwenye kitu chenye halisi, mmeamua sasa kutoka hapa na kupandisha jezi hii iende kuzinduliwa katika mlima Kilimanjaro. Nyingine zimeonekana. Ahmed amesema kwamba watu kwa utashi wao walipanda zikaenda, lakini official launch kwa mara ya kwanza kwenye nchi hii, tukio hili linafanywa na klabu ya Simba kwenda kupandisha jezi kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri, na wale ambao watabeba kibegi hiki kwenda nacho mpaka juu ya mlima Kilimanjaro, tunatakia afya njema, ili mwende mkirejea salama, mturejeshe jezi zetu hizi.
Inshallah.
Simesikia hapa kuna watu wanaanza kuzigombania, wanataka kwa bei wanazotaka watakazoambiwa, na kuna maelekezo yametolewa hapa kwamba siku ambayo jezi hizi zitashuka, wanaopandisha watateremka siku ya Jumamosi tarehe 22, jezi hizi zitauzwa hapa. Kwa wale wa Kilimanjaro, mkija kuwapokea mtazipata jezi hapa.
Wakati mnawapokea wale ndugu zetu. Kwa hilo ni jambo jema, na kikubwa zaidi nikushukuru sana CEO Simba, mna bahati kubwa, mmekuwa na Imani Kajula. Huyu mtu ukiangalia CV yake ni mmoja kati ya akili kubwa zilizoko hapa nchini Unajua
Sana. Hata semaji letu pia.
nyinyi mmesema mimi ni nani nipinge. Baada ya kusema haya, niseme tu sasa sisi tuko tayari kuweza kuwakabidhi bendera wale majemedari wetu ambao watapandisha jezi hizi kwenda juu ya mlima Kilimanjaro na kupeperusha bendera ya Simba na ya taifa, kadhalika jezi ambazo zinazinduliwa leo. Watu walikuwa wanashangaa mbona usajili bila jezi? Mlikuwa mna wasiwasi, si ndio? Si mliambiwa haya maneno ya kusemwa? Mliambiwa kibegi kizito
Na mambo makubwa hicho Afrika.
kina majina mazito. Kwa hiyo kwa uzito wake niombe kwa Mwenyezi Mungu kwamba jezi hizi zikifika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro na Simba ifikie kilele cha mafanikio walioiwekea.